Jamani, kwa majina naitwa Isho Boy Yombo, handsome boy kutoka Dar es Salaam. Ndio nimevamia jiji juzi. Sasa jamani, kilichonileta hapa mbele yenu kuambia ni kwamba cha kwanza, kama hujasubscribe, subscribe ili uweze kupata notification wa kwanza. Sio kila siku sijui nachelewa kuiona kwa sababu hujawasha, hujasubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kuwahi kuona Mariamu. Kitu kingine jamani, tuvumiliane, mnajua tatizo lanikuta. Tunakoelekea ni mambo mazuri sana. Nashukuru wanaonipa michango jamani. Kuna mashabiki zangu wengine wako Zanzibar, wengine wako nchi za nje, Saudi Arabia, unaona wananitumia michango na mimi nashukuru Mungu sana. Na pia nimefungua group la WhatsApp, namba hizi hapo chini, nitafute nikuunge, nikikuunga mengine tutayakuta kwenye group jamani. Na nilichobakiza sio vingi, ni laptop na mic, vingine vyote nishakamilisha. Kwa hiyo naendelea kujidaladala kidogo kidogo mpaka nipate. Mungu atasaidia, tutaendeleza gurudumu. Napenda sana mashabiki wangu, hamjawahi kuniacha salama. Japo kuwa nachelewa, lakini mnaangalia kwa wakati, na mimi nashukuru hilo. Na leo nimewatolea ndefu, muenjoy. Jambo la mwisho, nina habari nzuri kwa wewe ambaye hauna bima. Kama unataka bima, sio unakaa nyumbani ukiugua, unaugua mpaka unakaribia kufa, unakaribia kukata roho, mpaka mijusi wanakuonea huruma kwa sababu huna bima. Kata bima na Mission Insurance. Mission Insurance wana bima za aina tofauti tofauti zote. Iwe bima ya gari, bima ya afya, bima ya nyumba, sijui bima ya moto. Kanyumba kako kanaungua moto mpaka unakosa nafasi ya kupumua. Kinaungua mpaka kijiko, unabaki huna chochote, unaanza kwenda kwa majirani kwenda kuombaomba. Hakuna mtu akupokea ndugu sasa hivi. Kata bima yako, kanayo ndani. Gari likiporomoka, likiungua, likiharibika, wanakulipa wenyewe. Mission Insurance ndo jibu la matatizo yako, kuanzia kwenye bima na kila kitu. Wako wapi? Ni Kariakoo, mtaa wa ni Kariakoo, mtaa wa Lumumba na Ungoni na Mabibo mwisho lelini, utawapata pale. Namba za simu ndo hizo hapo. Mission Insurance ndo jibu lako. Acha kukaa ndani kama mfungwa, mshenzi wewe. Unaumwa unakaa utakuja kufia ndani. Unaumwa mpaka kidole tu, hata huwezi kujipeleka hospitali. Kata bima wewe, acha wenge. Enjoy ni Mariamu.
Mimi siwezi kushirikiana na adui ya baba yangu hata siku moja. Yaani kumbe kaja kwetu afu ni adui yetu. Mimi siwezi kushirikiana naye hata mara moja.
Kwa hiyo bibi, inamaanisha mimi na huyu binti hatuna ugomvi? Hebu niambie ukweli bibi yangu, nipo mbele yako, wewe nakuamini.
Ndiyo mjukuu wangu, wewe na huyo binti hamna ugomvi wowote. Mimi nilitumia tu hiyo njia ili kukufanya wewe usinihoji sana maswali kuhusu wazazi wako. Mama yako sijui yuko wapi kwa sasa, ila baba yako ndo namkumbuka vizuri sana. Ndio maana sikutaka kubaki nyuma, nilikuwa sambamba na wewe ili usije ukaleta madhara yote hapa kijijini. Ulivyoondoka tu, ulivyoniacha kule, mimi nikafuata nyuma mpaka sasa hivi niko sambamba na wewe.
Ina maana baba yangu yupo hai?
Ndiyo, yupo hai na yuko hapa hapa kijijini, anaitwa Mzee Komba.
Mzee Komba?
Sasa hii ndio inakaa wapi? Hiyo kamera ni ndogo ndogo sana, inakaa kwenye shati lako. Ina maana mtu hawezi kuiona mpaka awe karibu. Na bosi kasema uwe makini mtu asije akajua kama unamchukua video. Kwa mawazo yako nadhani mimi nadumu kwenye kazi, basi mimi kazi yangu naenda kumumbua mtu tu. Mimi kazi yangu ni kuumbua watu. Yaani leo leo na kila kitu namaliza, silali na deni. Hapa ni safari moja one way kwa Nagin. Basi mimi hapa naomba nirudi kwa bosi wangu kule. Vipi, mbona nyumba imepoa? Ulitaka isipoe, naishi kwenye friji. Wewe ulikuja kupoza nyumba, ulikuja kuleta kamera. Basi yaishe.
Yaani mi usema ukweli mpenzi wa Mungu tu. Yaani mi nishachoka, nishachoka. Hapa kijijini sipendwi. Kila mmoja aniataki tu, anaongelea vibaya. Oh, mara umbe wangu, umbe wangu, umbe wangu, umbe wangu. Kwani mimi napenda kwa hivi? Mi nimezaliwa nao. Yaani mi ni kama kilema changu, ila watu wanaona kama nafanya makusudi. Nimechoka bwana. Ah, mi kuonekana mbea kila siku. Ah.
We Komba, unaelekea wapi?
Kwani wewe unataka mimi nielekee wapi? Nipo ujanani naelekea uzeni. Au unataka mimi nielekee wapi? Kibla? Mimi nielekee kibla mimi kuku.
We neng'eneka, jifanywa na mdomo. Agizo limetoka, twende wote wanakijiji wote tuelekee pale walipo madokta kutokana na usalama wetu. Inaonesha wagonjwa wameongezeka na wakikung'ata unakuwa kama wao. Huyo mkeo mwenyewe kashatangulia. Wewe uko unaelekea wapi nyumbani kwako? Kuna mtu huko?
Unasemaje? Yaani mke wangu ametangulia bila kunishirikisha, alafu yule mke wangu naye kama ndemwa.
Akushirikishe, wewe ulikuwepo nyumbani? Yaani ukai kwako muda wote, muda wote wewe kiguna njia. Wafu wataka mke wako akuage, akuage vipi? Akushirikishe ili iweje? Wewe ungeweza kusubiri mtu hayupo nyumbani? Yaani wanaume wengine sijui wakoje. Nashukuru niliachika mpaka sasa hivi, ningekuwa nahangaika na meji ya wanaume ya ajabu ajabu. Bora hata wewe naona mfano wako, naona nazidi kupata fundisho kwenye maisha yangu.
Unasemaje wewe? Na janaume la ajabu? Yaani mimi janaume la ajabu? Msikieni huyu mbwa poli kenge jambazi. Wewe kukaa kwangu mimi kuna kuhusu nini? Kuna kuhusu nini? Au unajua hata yani unakoko mawazo yako aje, mimi sijui siri zako. Koko unaona nimenyamaza kimya. Mimi najua mambo yako. Basi tu nanyamaza. Nikiamua kukuvulia gamba la mdomo na kuhakikishia wewe hutoboi na utanyooka na utajinyonga.
Bwana we, hayo ni maneno tu, hizo ni kelele za chura zimzuii tembo kunywa maji. Siri gani unazijua wewe? Tabia yako ya kike kike, mwanaume mzima tu unge kwa mwanamke sidhani kama ungepata soko.
Unasemaje wewe? Unaongelea soko gani? Wewe mwenye soko uko wapi sasa hivi? Ungekuwa na soko, ungekaa hapa kijijini. Nani asiyekujua? Wewe malazi yote ya duniani umeshaugua. Kipi hujawahi kuugua? Mwezi ulikonda mpaka ukabaki nywele. Alafu ukaanza kusema, oh, sijui nimelogwa. Kilimo zote zikadunda. Ukaanza kusema, oh, umelogwa. Umelogwa wapi? Kumbe gono. Juzi juzi umeumwa kidogo ufe. Kumbe umetoa mimba ya mwenyekiti. Unaficha nini? Wazazi hatujui. Fanya masihara nini? Umbea wengine hatujasomea, tumezaliwa nao. Kitu ambacho hujaugua ni huu ugonjwa mpya wa kuugua wa kubadilika rangi. Ndio ufanye mpango uugue, unakimbia kimbia unaenda wapi?
Yale na wengine chumba utawafikisha wapi? Nani aliyetoa mimba?
Si wewe mwenye kizazi cha majaribio, si umechokoza moto? Muache ukuwakie tangu asubuhi na vulugwa, sipumziki. Na wewe naye umepata fresh, siku nyingine ukisikia komba unazimia.
Nizimie kwa kipi? We unikome, afu unaupia ukome kutongoza watoto wadogo. Wewe unadhani sisi hatujui tabia yako?
Eti natongoza watoto wadogo, bora yangu mimi watoto wadogo kuliko wewe unatongoza watu wazima. Alafu sio watu wazima tu, ni watu wazima alafu watu wafu.
Maana yako ni ipi kusema watu wafu?
We tangu lini ukapata danga mzima? Madanga yako yote yameshajifia na ukimwi, yasubiri tu kuzikwa. Na watu kama nyie hamfi ile muweze kueneza vizuri ugonjwa. Ningekuwa na bastola ningekuwa nishakumwaga ubongo wako.
Na ndo maana hujapewa hiyo bastola kumiliki. Naendelea tu kubwabwaja hapa, nenda kwako ndo utajua ujui.
Alafu nao ni kweli. Hata mimi naenda nyumbani kufanya nini? Basi tuongozane, sema wewe naye waga ni mzuri.
Mimi tena wewe umetoka kunichamba hapa sasa hivi.
Ah bwana, mambo mengine usiyafuatilie.
Ah, babu we mimi sitembei na vibabu, kimoja chali tu anakuacha, sitaki.
Acha nikufundishe kitu wewe, mwanaume wa kweli ni kimoja. Anaangalia ukutani kama mpaka rangi. Wataka vingi vingi ni nini? Kikiongezeka hapo huko ni kujiblandi. Wataka vitatu mpaka vinne, mimi na kiwanda cha nguvu za kiume.
Tumeshawaambia wanakijiji wote ambao hawajaathirika waje hapa ili tuweze kudhibiti hawa ambao wapo njiani kuelekea kijijini.
Kwa mawazo yako unahisi itasaidia? Je, wakija ambao pia ni waathirika?
Mimi sifikiri hivyo kwa sababu wagonjwa wote dalili zote zinajulikana na zinaonekana pia. Wewe ndo mkuu wa hii TV ambayo inarusha matangazo?
Ndiyo, naitwa Kaijake Maximilian Sadirausi Bashaija Mutabingwa Muganzi. Kama ulivyoanza kusema, kweli mimi ndo mmiliki na pia nina kampuni nyingine ya magari natoa Germany.
Sijaja hapa kusikiliza sera za makampuni yako. Upo chini ya ulinzi, wewe na wafanyakazi wako wote mnahitajika kwenye ofisi ya rais.
Nini? Kwa kosa gani?
Mtajua mkifika huko huko. Wafanyakazi wako wako wapi?
Naona kama wote bado wako njiani wanakuja huku.
Basi ndo wapigie simu kwa sababu hatuna muda wa kupoteza. Tunahitajika kuondoka muda si mrefu.
Yaani sijawahi kuwa mwoga kama siku ya leo, au niko mbati.
Oya, hiyo picha ambayo umenitumia, wewe umeitoa wapi? Huyo mtu madam kaniambia nimtafute, ni mtoto wake. Anasema kapotea, katekwa na maadui zake na inaonekana kavurugwa sana madam. Mbona kama ishakuwa balaa? Yaani huyo alinitumia ni mtoto wa Madam Joyce? Ndiyo, kwani vipi? Ushamuona sehemu? Basi kama umemuona kazi itakuwa rahisi sana kwetu. Na madam anatuongezea mshahara.
Ndiyo, nishamuona na namjua vizuri, na ndo ambaye nimemtoa figo ambayo ipo nyuma ya gari.
Unasemaje? Mama vipi? Viki kashapatikana?
Hapana bado, ila wasiwasi wangu atakuwa kachukuliwa na maadui zangu.
Na kama itakuwa ni kweli kachukuliwa na maadui zako na akadhurika, itakuwa ni fundisho kwako, maana hayo ndo malipo ya hapa duniani. Mamangu, usifikiri unaofanyia watu mabaya na wewe utakuja kufanyiwa mazuri hata siku moja. Siku zote moto hauzimwi kwa moto.
Unaongeaje hayo maneno mbele ya mama yako? Kumbuka mimi ndo nimekufikisha hapo ulipo mpaka leo unajua kujisafisha, na bado unakula hizo hizo hela ambazo unaona ni za ujambazi. Kuna muda najuta kupata mtoto kama wewe ambaye haumsikilizi mama yako anataka nini na kipi anapenda na kipi mama yako hapendi. Na yani sijui nikufanyeje wewe mtoto.
Unadhani sijui kipi unapenda na sijui kipi upendi? Mama, najua unapenda ujambazi na nahisi wewe ndo sababu mpaka sasa hivi baba hayupo hapo kwenye hii nyumba.
Sitaki uongeze neno lingine lolote. Baba yako kaingiaje kwenye haya maongezi yetu? Angekuwa muhimu kwangu angekuwa hapa. We bado mtoto, huwezi jua mambo yaliyopita kuhusu wazazi wako. Tunakuelekea, nitakufanya mtu wa kawaida sana kwenye maisha yangu na sio mtoto wangu tena.
Mama, hata usemeje, mimi yote haya nitaendelea kulaumu wewe tu. Wewe ndo umesababisha mpaka mimi naitwa mtoto bila baba. Mdogo wangu asipopatikana, sitakuita mama tena, bali nitakuita Joyce Mndema Mabluki.
Kwa hiyo bado hamjachoka, mnaendelea kumsubiri mtu wenu mpaka unashindwa kula. Unadhani atakuja huku? Yombo haji, najua alichokifanya. We tangu lini Yombo akawa mkweli? Na hii siri ipo siku nitaifichua. Yeye ana mke kule, tena mke wake mjamzito, mimba kubwa kabisa, anakaribia kujifungua. We upo huko tu, hata hiyo sehemu ya siri ya kupatia mtoto huna. Na Yombo asipokurudishia sehemu yako ya siri, nitammaliza. Majaribio gani ya kijingajinga hayo? Kwa nini alishindwa kukuoa? Kuendekeza ushirikina tu. Yaani we mtu anatoka kijiji cha tatu mpaka hapa usiku, au kuwa Yombo ana umbo la mama. Inatosha, inatosha mama, inatosha mama angu. Unadhani nisipomenyekea huyo Yombo nani atakaye nioa? Kumbuka mazingira nilokutana naye. Hata ungekuwa wewe mama angu ungenisaidia kwa vyovyote, sawa, lakini ana roho nzuri. Mazingira gani? Mazingira gani unayoongelea wewe? Kukusaidia sio tija. Wewe hapo ulipo sio mzima kwa sasa hivi. Mbona mwenyewe akiwepo hapa hauongei? Sasa leo akitia mguu hapa nitaongea kila kitu na sitanyamaza, na ataondoka na wewe atake asitake. Hii ni ishara gani ambayo naipata? Mungu wa maji ananiita. Kuna tatizo gani tena wakati tatizo lote nimelimaliza? Bibi Mwanaisha, mimi naomba niondoke, niwaache. Kuna sehemu nahitajika kwa haraka sana. Mimi ni muelewa. Kaka Mbwa, wewe sio mbaya. Bibi yako kashakwambia ukweli. Sasa fanya kama hakuna kilichotokea. Nenda nyumbani, nitakukuta. Majukumu mengine yaendelee kama kawaida, ila tatizo lililopo nitakuja kuwaambia tukiwa nyumbani, maana tatizo lililopo ni kubwa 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 sana.
Kuna tatizo gani? Ungetuambia kabla hujaondoka, huenda kuna kitu tukasaidia wote kwa pamoja.
Bibi, ulivyoniambia nimchunguze baba yangu, hiyo ni kazi ndogo sana na ndani ya ziada, ila kuna kazi kubwa mbele yangu ambayo ya kwanza imekamilika jana usiku na tulifanya wote, ila ile kazi haikuwa kazi, maana tulizuia, ila kuna mtu mmoja alitumia maji kabla sisi kwenda kuyafungia.
Alafu jana haukuniambia madhara yake ya mtu akitumia maji anakuwaje?
Hapa wote na waamini, hakuna mbaya hata mmoja. Kijiji kizima kipo matatizoni. Tatizo la kwanza nimelimaliza, sijajua kwa nini naitwa sehemu kwa haraka sana kiasi hichi. Yale maji mtu akitumia anakuwa na ugonjwa wa njaa na anaweza akamla mwenzake, na akimla mwenzake anakufa pale pale, na baada ya muda kidogo anafufuka, na anafufuka akiwa wa kijani. Kwa hiyo huu ugonjwa mwanzo mimi nimejua nimeumaliza kwa sababu wagonjwa wa kwanza nimewamaliza, ila sijajua sasa hivi kwa tatizo gani ambalo mpaka naitwa sehemu hii kwa haraka kiasi hichi. Na tatizo la pili ni kubwa kuliko hilo la kwanza.
Kweli huu ndo mkombozi wa kijiji. Mbona anajua mambo mengi na mimi pia siyajui. Tatizo la pili ambalo ni kubwa, kuna mtu anayefahamika kwa jina la Bambushi. Najua hamtamjua. Huyu ni shetani mkuu anayemiliki wafuasi huko mjini, na sasa anataka kuja kwenye kijiji chetu kumiliki watu. Usipomfuata unakufa, na atavamia kijiji usiku wa leo. Na hapa ninavyokuambia, aliyenipa taarifa hizi naona ananiita tena kwa ishara na kwenda kukutana naye ili anipe taarifa zingine ambazo zimejitokeza. Maana ndio maana nikaomba niondoke, tutaonana baadaye. Kakambwa, wewe rudi nyumbani ili baba asiwe na wasiwasi, kwa sababu aitosha nyumbani atajua tumeondoka pamoja au anaweza kujua umenidhuru. Kwa hiyo wewe rudi nyumbani, mimi nitakuja baadaye kuwaelewesha kwa pamoja. Mjukuu wangu, mimi nimekuelewa. Sasa naomba tukutane hapa hapa baadaye ukitoka huko ulikoitwa. Mimi na Mwanahamisi hatutaondoka hapa, tutakusubiri mpaka urudi ili tupate majibu. Wewe nenda mjukuu wangu, sisi tutakusubiri hapa hapa.
Sawa jamani, acha niondoke. Nimeitika wito wako, ewe Mungu wa maji.
Mariam, nimekuita kwa jambo moja. Ni kweli usiku kutakuwa na vita, ila wewe una tatizo la mchana. Umelimaliza?
Ndio nimelimaliza, kwa sababu wale watu niliwaua pale pale walivyobadilika kabla hawajaleta tena madhara kwa wanakijiji wengine.
Hapana, hapana Mariam, ulichofikiria hakijaenda kama ulivyopanga. Wakati wanakijiji wanakimbizana, mgonjwa mmoja alifanikiwa kumjeruhi mwanakijiji mmoja ambaye hakuweza kujisikia kwa wakati huo. Na hivi sasa kuna jumla ya wagonjwa wanne walioathirika, na hivi ninavyokwambia wapo njiani kuelekea kijijini, maana wana njaa ya kiu ya damu. Ila wanakijiji wameenda kujikusanya sehemu moja, ila wengine bado hawajapata taarifa, ikiwemo baba yako.
Unataka kuniambia baba yangu taarifa hana? Na kitu ambacho sitaki kusikia ni baba yangu kaingia kwenye matatizo. Naomba niwahi kwanza nikamtoe baba yangu nyumbani, ndo mengine afuate. Nitalimaliza hili.
Sawa, utaenda, ila una uhakika baba yako hawezi kujisimamia?
Una maana gani?
Sawa, hakuna shida. Achana na hayo mambo nilokuambia. Nenda kafanya kazi yako Mariam, na kuamini.
Je, na hili kiisha kutakuwa na lingine tofauti na la usiku?
Hapana, hakutakuwa na la ziada, ila hilo la usiku wote tutakuwa kwa pamoja, hautakuwa peke yako.
Sawa, acha niwahi kijijini.
Sawa, ila kumbuka kila hatua yako mimi naijua, kwa sababu wewe una damu yetu. Naona umeongeza timu ya kufanya nayo kazi, na hiyo ndo maana halisi ya mteule.
Sawa, mi naondoka.
We mbwa, ulikuwa wapi? Mbona unanuka mwanangu mwanangu?
Mzee, hapana, mimi nilikuwa tu natembea tembea.
Yaani macho yako yamekaa kiujanja ujanja. Niambie ukweli we mshenzi, nitakulamba makofi utapike mbavu. Mwanangu yuko wapi? Yaani inavyoonekana wewe umemtafuna tena ukashushia na maji ili usijulikane. Mwanangu yuko weya?
Hapana mzee wangu, mimi siwezi kufanya hivyo. Yule ni kama mdogo wangu, yani siwezi kufanya hivyo. Namuona kama nimezaliwa naye tumbo moja, baba mmoja mama mmoja.
Ebu koma wewe, jishikilie. Eti umezaliwa naye tumbo moja ya wapi? Yani mimi nizae mbwa? Hapo kwenye mama sawa, ila kwenye baba toa, maana yake mama yake ni marehemu, haikuzaa sio mbaya. Sasa hujamla yuko wapi sasa?
Mzee wangu, niamini, atakuja tu. Na huyu mzee ana bahati, yani leo nilikuwa namtafuna, ana bahati sio mbaya kwangu.
Unasemaje wewe? Mbona ongea chini chini? Toa sauti nikusikie mbwa wewe. Yaani nakuita mbwa wakati wewe mwenyewe ni mbwa. Na mwanangu asipoonekana tutagawana majengo ya serikali. Wewe utaenda hospitali, mimi nitaenda mochwari, eti mochwari. Wewe utaenda mochwari, mimi nitaenda polisi. Mwanangu apatikane, na natoka kuna sehemu naenda kufanya kazi za kiserikali. Nimkute Sofia. La sivyo utaniambia mama yangu uchungu ulimshika akiwa wapi.
Kwani mzee, umepata kazi?
Wewe inakuhusu nini? Mbona mbwa wenzako sawa mbea? Mbwa mwenzako akibweka anaenda bandani, wewe unabweka na kufokea watu. Wewe ni mbwa tu. Haijulikani wewe ni mbwa gani, mbwa kichaa, mbwa ndezi, utajua mwenyewe. Acha umbea, kunja mkia, tulia.
Nimkute mwanangu sasa nisimkute. Kwa heri.
Na akirudi mwambie umeenda wapi?
Kutanga, si ujiongeze.
Baba, unaenda wapi tena?
We unavyoniuliza unaniuliza kama nani? Najua mimi ndo nimeanza kuliona. Alafu maswali yako kama umenioa siyataki tena. Ukome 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 na ukomai. Wewe unaniuliza kama nani? Na wewe nakuuliza umetoka wapi? Mbona ulikuwa hudangi? Tabia hii imekuanza lini? He? Yaani mpaka naenda kulifokea jibwa la watu kumbe halina makosa. Haya, ulikipeleka wapi kikatolewe kutu?
Kinini?
Kipele cha pua. Mambo mengine sio lazima uyajue. We jibu ulikuwa wapi?
Matembezi.
Matembezi wichi, matembezi huu, matembezi wea. Tangu lini ukaanza kutembea tembea ovyo ovyo?
Baba, hicho sicho kilichonifanya nije hapa kwa haraka. Nina habari mbaya.
Kwa hiyo isingekuwa habari mbaya usingekuja hapa, ungelala huko huko. We sema tu ukweli, sitakupika mimi, sitakupika wala sitakugusa hata nyunywele. Una kibwana gani kinachokupeleka kasi? Kwa akili zangu mimi, wanaume wote hapa kijijini nawajua, wanaopenda watoto watoto wote ninawajua. Ni watu watatu tu. Kuna mzee Komba, kuna yule Asumani Kitambi mnene kama kameza friji, kuna Selemani Ngatula dalali wa kila kitu, adalalia mpaka miogo. Yupi kakuzuzua akili?
Kwani baba, ungenisikiliza kwanza shida yangu ungepungukiwa kipi?
Haja ongea.
Wanakijiji wote wanakimbilia walipo madaktari wapya ambao wametoka mjini.
Madaktari gani tena?
Kuna madaktari wapya wametoka mjini wamekuja kutibu watu ambao wamepata ule ugonjwa ambao watu wanakimbiza kimbiza. Na hivi ninavyokuambia, wapo wagonjwa wanne ambao ni wapya hatukuwaona ule muda, wenye njaa na damu, wanakuja usawa huu wa kijiji kuja kuangalia watu ambao wapo majumbani ili waweze kunywa damu zao.
Wewe umejuaje?
Baba, hili sio swali la kuniuliza, nenda kwa wanakijiji wenzio.
Mimi kuna sehemu naenda mara moja, nina kazi za kiserikali, nikirudi nitaenda.
Yaani baba ni mbishi sana sana sana, sijawahi kuona.
Utaonaje wakati umezaliwa juzi? Mimi kuna sehemu naenda mara moja kufanya kazi za kiserikali.
Alafu na kitu nimesikia.
Umesikia kipi?
Au basi wewe nenda kwanza unakoenda.
Hawa ndo wafanyakazi wako wote ambao upo nao huku?
Obviously na mfanyakazi mpya. Wewe Bobi, ndugu yako yuko wapi? Ila bosi yule si bado mfanyakazi mpya, wanataka mumpeleke naye mjini. Ila si mfanyakazi wangu. Atakuwepo kwake maana nilimuacha.
Afande Chejo, hebu chukua nguo za kiraia mumfuate huyu mwandishi wa habari ili msitishe watu wengine kama kuna wajeshi hapa kijijini. Hebu mumfuate huyo mumlete hapa aliyebaki.
Yaani mwanajeshi mnamfuata Yombo na nguo za kiraia. Tutarudi wenyewe hapa, tumeloa na matusi.